Sasa kitu amani, nadhani hamna wa kueleza kwamba amani ni nini. Hata kila mtu anaijua amani. Na bahati nzuri wote tuliopo hapa watumishi tunahubiri amani, tunaomba amani. Ina maana juhudi yetu imeisha. Sisi ni kuihubiri amani na kuiombea nini? Amani. Yanayokuja baada ya hapo yana wenye nayo, ambao ni wanasiasa na serikali. Sisi kwa hakika wajibu wetu tunafanya. Na maana ingekuwepo vita ya udini hapa, ilibidi tuitane hivi kama tulivyoitana, tuitengeneze amani. Lakini wahusika tunaowajadili hawapo, na tutaendelea kupoteza muda nadhani. Sasa kushauri, nadhani ushauri tumeshachelewa. Sababu Oktoba ni kutiki, wengine wanasema hakuna kutiki. Ibidi hiki kikao kifanyike Januari au Februari mwaka huu. Tuandae kwamba sasa tunaposhauri ushauri ukafanyiwe kazi. Miongoni mwa mambo ambayo yanapaswa akafanyiwe kazi ni mfano askofu aliyetangulia kuongea pale. Ilibidi hao watu wakalishwe meza moja. Wanapokaa kwenye meza, kuna watu watakubali, kuna watu watakataa. Sisi katika kitabu chetu, mnapoingia kwenye suluhu watu wakakataa, tunatafuta kundi lenye nguvu linawatia adabu wanaokataa mpaka wakubali. Waislamu wengine mpo hapa, kuna sefa imbagati taifatin ala al-ukhra faqatilu allati baghati.
Naona Mungu amekupa macho ya ndani na nje. Nenda kaangalia Ukraine na Urusi, utapata kujua ya kwamba hata vitu vilikuwa vinatoka pale kuja Tanzania hakuna kabisa, vilisimama. Kuna watu walikuwa wanalia nyumba, kuna watu walikuwa wanalia sioni mume, sioni watoto, nimebaki peke yangu, sioni ukoo. Lakini ni kwa sababu ya amani. Watanzania wote, hili litaisha, sio kama halitaisha, litapita. Na kama litapita, tulikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio anajua kila kitu. Hata makanisani tusiogope kuwaambia washirika ni 1 2 3, tuombe sana. Na hata kwangu ninaomba, tunaombea Tanzania. Sisi ni zaidi ya jeshi la Tanzania, wako nyuma yetu. Tusiwe wavivu wa kuombea Tanzania. Tukizidi kuiombea Tanzania kwa kibali cha Mungu aliyetupa yeye, atanyosha mkono wake kama neno la Isaya 41:10 linavyosema, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Mungu atafanya hivyo.
Wa dini tunafeli wapi? Viongozi wa dini tusifikie mahala tukasema kwamba tumehubiri amani sana, na kweli tumehubiri amani, lakini kiongozi wa dini hatakiwi kukata tamaa. Anatakiwa asimame na msimamo wa maombi yake na mahubiri yake kwa waumini wake na kuwa na imani kwamba atashinda. Sisi tunaamini kwamba tutamshinda shetani, tutamshinda ibilisi. Sasa huyu anayekuja kutuvurugia amani lazima tukubali ni ibilisi wa kweli. Tena ibilisi huyu ni yule ibilisi sijui niseme wa rangi nyeusi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa maombi yetu tukaze kabisa. Kama ni kufunga tufunge kabisa. Alafu sisi wenyewe tujifanyie nini? Research kwanza. Yaani sisi wenyewe tujirudi, tujiangalie. Kama nimefanya maombi siku 20 na bado sijaona matokeo, wapi ninakosea? Kitu gani natakiwa nifanye? Kwa tujirudi, tusimame kwa mkuu wa ndio. Kwa sababu tukilegea tu tukasema yani hapa hawa wanasiasa wenzetu wanatafuta riski, na ile riski ndio inayosababisha mpaka fitina inafanyaje? Inapatikana. Yani wanagombana toka nikae. Hata kama we mama Kabakama ulikaa hapa miaka yako 10 ukafanya vizuri, lakini mandhari umekaa miaka 10, wanasiasa wana mpango kwamba toka akae mtu mwingine.
Kwa hiyo hawa wao wanatafuta riziki. Sasa sisi cha kuomba ni kumwambia Mwenyezi Mungu, nani anastahiki kukaa kwenye kiti hiki, ili Mwenyezi Mungu ndiye afanye nini? Ampitishe huyo mtu.
Nilitamani sana na mimi niwaeleze. Siku moja nilienda kufanya kazi kwenye shirika moja Kongo, na nikawa ile Kivu ya kusini wanasema. Miaka ile ilikuwa 2009. Vita iliyokuwa inapigwa lile eneo ni kama ili hapa wanagombania, kuna kaeneo tu ambako kana dhahabu kama ile hapa kwetu. Lakini ndugu yangu, mziki uliokuwa unapatikana pale, tulikuwa wa Tanzania wawili, mimi nilikuwa natokea Kahama na mwingine anatokea Dar es Salaam. Yule bwana alikuwa yuko mbali, akasikia kuna Mtanzania yuko sehemu hii, na mimi ndio nilikuwepo hayo hayo maeneo ambapo vurugu ipo. Ndugu yangu, nyumba kama hii, yani vioo vimewekwa na namna hiyo, tulikuwa tunatafuta magazeti. Yani hutakiwi uonekane hata kama umo ndani. Zile silaha zinapiga hapa tulipo. Yani ni mchana lakini inatetemesha. Unasikia kiki kiki kiki, mtikisiko wa hatari sana. Tumejifungia ndani na hutakiwi kuwasha hata kama ni simu, hata kama ni kibiriti. Yani unatumia kwenda kwa kupapasa. Kwa hiyo nikizungumza habari ya amani, kiukweli wale ambao wanahamasisha maandamano, vurugu, fujo, kwa kweli tuwasikilize, lakini tusichukue hatua yoyote. Ukichukua hatua na wewe ya kuingia au kuhamasisha vijana wako ni hatari sana. Mimi niliona mtu mmoja tena mchana ametoka kununua pikipiki, alinyang'anywa na maskari wale wa Kikongo, akanyang'anywa kabisa pikipiki yake, ametoa fedha mwenyewe kazinunua kule wanaita dolari, ndio dola hizo, amelipa pale, pikipiki akanyang'anywa. Kwa hiyo mimi niombe, nihamasishe kwamba jamani, amani ni ya muhimu sana, tena kwa nguvu kweli, na tuitetee hata kama ni wakati huu, wakati wa uchaguzi na baada, kwa sababu yapo madhara makubwa sana. Mimi nimeona kwa macho, sio ile ya kuambiwa. Ninyi wengine afadhali, yani mmeambiwa. Sisi ilibidi tuondoke pale, badala ya kunyokea Rwanda tukakatizia Burundi.
Naitwa Delina Robert Kabakama, ni mwenyekiti wa wanawake ambao kiukweli ninakutana na kundi kubwa la wanawake katika kutoa ushauri katika masuala ya kijamii, lakini pia masuala ya kiroho. Ndugu zangu, tumepewa topic kwamba umuhimu, je, upo umuhimu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi? Mimi niseme kwamba umuhimu upo na upo mkubwa sana. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, tusilinganishe kitu chochote na amani. Tusilinganishe kitu chochote kwamba hiki ni kizuri kuliko amani. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakiweka kipaumbele cha kwanza kuliko amani. Kwa sababu gani? Amani inaondoa kila namna ya utu wa mwanadamu. Tunaona jinsi mataifa yanavyohangaika. Tunaona jinsi taifa la jirani linavyohangaika. Mimi kama mshauri wa wanawake, mara nyingi huwa ninasema amani inaanzia nyumbani. Amani ikianzia nyumbani kama mwanafamilia na viongozi wetu wa dini, nyinyi ndio mnaotuelekeza mambo mazuri, mambo ya muhimu ambayo tunasema usipokuwa mzuri katika jamii, kuna mambo mengine yatakufuata ambayo ni mabaya zaidi. Kwamba mzazi ndo anatakiwa amwelekeze mtoto ni sehemu gani. Wewe kama tumesikia kwamba kuna wengine hata kanisani hawaendi, misikitini hawaendi, lakini kama mzazi, mimi ni Mkristo, ninaamini pande zote huwa nasikiza hata mawaidha ya Kiislamu, lakini wote ndio tunamtafuta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anatuagiza kuweni na amani. Tukumbuke kwamba mitume wetu walio ambao tunawaamini, ambao tunawafuata, kwa Mtume Muhammad, Yesu Kristu walikuja, Lakini tusije tukasema kwamba wao hawakupitia misukosuko. Na nasikitika sana kuona baadhi ya viongozi, hasa viongozi wetu nyinyi wa dini, mnasema bila haki amani haiwezi kawepo. Lakini hata Mtume Muhammad, hata Yesu Kristo hawakupata haki. Walifikia wengine mitume walidhalilika, ikafikia mtume hata Kristo alidhalilika, akapigwa, akatukanwa, akavuliwa nguo, akadhalilishwa. Lakini sisi ndio wafuasi wake tunaambiwa kwamba tumpate yeye. Leo hii viongozi wa dini mnatuambia kwamba bila haki amani haipo. Ndugu zangu, niwaombe viongozi wa dini, tuelekezeni katika njia iliyo sahihi isiyoleta mtafaruku.
Niwashukuru sana kila mmoja aliyesimama hapa akatoa mchango wake. Mchango wake tunauthamini sana, sio kwa ajili ya wananchi wa Geita tu, bali kwa Tanzania nzima. Tumekuwa na vyombo vya habari hapa, wananchi wataona Geita tunasema nini, si ndio jamani eh? Lakini kilichonifurahisha, asilimia 99.9 za wachangiaji wote wameonyesha kuna umuhimu wa kuwa na amani kabla, wakati na baada, si ndio jamani eh? Mimi baba askofu nilitaka kucheka nikajikazakaza tu. Baba askofu amesema ukiangalia haya makundi yote, wote wana akili timamu. Tuangalia vizuri wote, kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba huu unakuwa ni wimbo wetu. Kiukweli panapotoweka amani, hata humu ndani hapata shikika. Hautajua askofu ni yupi, shehe ni yupi, Paulina ni yupi. Yaani kila mmoja ni nduki kwa namna yake. Tunaipenda Tanzania, tunaithamini Tanzania, mama yetu, baba yetu ni Tanzania. Tunapoondoka hapa, cha kwanza tumeshatoa elimu kwa Watanzania watakaotusikiliza, lakini cha pili, kama viongozi tunao wajibu sasa. Tunapoondoka hapo, usiondoke tena kama ulivyokuja. Nafikiri kuna kitu kila mtu amejifunza. Rudi basi, utakaporudi msikitini, utakaporudi kwa waumini wako, una kitu cha kwenda kuambia kuhusu amani ya Tanzania. Kuna watu wamesema tumechelewa. Mimi sitaki kusema ndio au hapana, kwa sababu mawazo yote lazima tuyaheshimu. Na kama tutakuwa bahati mbaya tulichelewa, basi tuhakikishe tunamaliza huu uchaguzi kwa amani. Halafu turudi tena hapa tukae. Tuseme ili kipindi kile tulikosea nini, hatukujiandaa wapi. Lakini tuhakikishe nchi yetu inapita katika kipindi cha amani, kipindi cha utulivu, kipindi ambacho viongozi wa dini, mimi huwa ninaamini hivyo kwamba Mungu anawasikiliza zaidi kuliko hata sisi. Mimi waga ninaamini hivyo. Sijui kwa wenzangu wengine wanaaminije.